Kiwete.
Saini leo.
Na bibi yake pia, bibi ya Jakaya Kiwete, ni bibi ya Jakaya Kiwete ama ni wa Magufuli?
Kiwete kijana yake mmoja.
Mmoja wake ni nominated MP,
Huyu ni msichana wa Magufuli.
msichana wa Magufuli.
Huyo Magufuli Junior, Magufuli sister.
Nikuulize, is leadership genetically or sexually transmitted?
Magufuli daughter.
Ati unajua haiwezi
Sexually.
Magufuli daughter.
kuwa ati just because your father died all of a sudden umekuwa kiongozi, ati now you deserve an accolade.
Ni sexually.
Unaelewa kenye nasema? Ati juu baba yako amekufa na yeye ni mtoto wake na babako alikuwa MP na wewe ukuwe MP, bibi yako akuwe senator.
Sasa itafika mahali watoto wanaua baba yao. Itafika mahali watoto wanaua baba yao ndio wakuwe viongozi, wa inherit leadership.
Why the hell it?
Itakuwa hivyo.
So, by the way, this world is cooked.
Kwanza Kasipul, wewe Kasipul Ong'ondo Were.
Are you recording? Are you recording?
Inaweza kuwa ni kijana alicheza hiyo.
This world is cooked. This world is cooked.
It's good.
Sababu mi naonanga we are the problem. Kwanza mimi kuna kitu nasema. Mimi hata munichague anywhere.
Yes. Yeah.
Hakuna mtu wa familia yangu anafaa kuwahi ongoza Kenya. What for? We got so many leaders in the country whereby tukisema ni kuzungukana, my friend, you die before ufikiwe, si ndio?
Yeah.
Lakini sasa unapata ina rotate ati sijui Odinga, Raila Odinga alikuwa sijui party leader wa ODM, sister yake sijui ni senator ama ni nini, brother yake ni senator, sijui mtoto wake Winnie ako Iara, sijui nini. Uende kwa akina Uhuru Kenyatta, kuna kati kuzo yake Beth Mugo alikuwa MP, Uhuru alikuwa sijui president, sijui kazini yake mwingine alikuwa woman rep Kiambu, unashika sijui na nini nini. Uende kwa nani mwingine,
Kama Uhuru, sister yake alikuwa KICC. Ana manage KICC.
KICC. Yeah, tuende kwa kina Gideon Moi family. Brother yake sijui Raymond Moi, si alikuwa MP.
Yeah.
Kuna huyu mwingine alikuwa sijui MP pia wa huku sijui kunaitwa nini, Eldama Ravine.
MP. Nelanga na Maravini.
Kuna brother yake na yeye alikuwa senator, si ndio? So unapata hizi vitu zote. Kwa nini tujichokeshe kuchagua hawa watu? Whereas we've got better brains. Ni pesa mnapenda sana ama ni nini?
Hawa. Unaona leo ameappoint kijana wa Jakaya Kikwete.
Yes. Kama saa hii nikuelezee, kuna saitani ingine ya kwetu ilikuwa yeye ni MP anaitwa nani huyu kazia GK Kariuki, MP wa Ndia, alikuwa MP 2017 to 2022.
Yes. JK Kariuki.
Do you know what he did? Sister yake alikuwa nominated MCA Kirinyaga, then kukuja 2022 akakuja akakuwa elected again. After kuwa elected again, sister yake ni nominated MCA Kiambu. Bibi yake si alikuwa amemappoint PS? Alikuwa amemappoint PS. In fact ilikuwa uproar, watu wakasema hapana, huyu ni bibi ya GK.
Hizi position ni za
Hakuna vile bibi ya GK atakuwa ni MP, then bibi yake akuwe PS.
Yeah.
Anataka pesa irudi.
Mnaelewa kenye nasema? So kwani tulirogwa ama ni nini? What is our problem, my friend? Then mnakuja hapa kusema oh, sijui nini, sijui what is happening.
Tulikaliwa. Maskini atazidi kuwa maskini, tajiri atajirike zaidi.
Unajua kitu inanishangaza, SAMIA Suluhu amechukua kijana wa Jakaya Kikwete akamweka kwa government yake, kwanza kwa top position za cabinet.
Yeah.
Akarudi akachukua msichana wake, no blood daughter wa Samia, akamweka bado na hiyo cabinet. Ni kama amewaleta sio, ni kama amewaleta wawane.
Na hajamaliza. Na hajamaliza.
Wa Jakaya Kikwete na wake wawane.
Wakiwete au then wakule mali ya Watanzania. Watanzania wewe.
Alafu kitu kingine kwa pia, leaders wote hata Magufuli msichana wake wote ni wa from one political side, CCM. Umeelewa? So CCM ni chama ambacho iko selfish. Kilikuwa nimejifunza na siasa ya Tanzania about the political party ile ya CCM. It's a selfish political party because even when it comes to the political appointments on top positions, instead of having what we call inclusivity and the balancing along with the political affiliations. So wakifanyia appointment wangechukua Chadema pia wa balance.
Wacha hata nyamaza. Juu serikali ni ya CCM, wanafaa itengenezwe na CCM, sio lazima wa incorporate.
Yes, wa incorporate. Wange incorporate hao wengine.
Lakini kwa hiyo CCM kuna viongozi wengi sana ambao hawajatoka kwa familia moja. Unaelewa kenye nasema? So hata kama angechukua watu wa CCM, because to form a government you need to accommodate the people you can trust. Umeshika kitu nasema? A government ndio inaitwa the executive, eh? Wanafaa wakuwe ni watu mnaweza work pamoja vile inafaa for the benefit of that country. Unashika kitu nasema? So hata kama ni hiyo mtoto wake surely.
Alichukua msichana yake. Hiyo ndio ni ina trend hata Tanzania, ina trend sasa.
Mtoto wake
Sasa hata itrend Watanzania unasikianga wengine wanasema iko sawa, sisi hatuna shida.
si wamekaliwa.
Ni hawa. Unajua hawa watu wakikula ile wali mandafu,
Wamekaliwa vibaya sana.
Yes.
akili na manga inaenda kwa spinal cord.
Lakini tunawapenda sana Watanzania.
Kuna wengine hapo,
Kuna Watanzania wako hapo?
Wengi sana.
Wanasema nini?
Wengi sana. Wewe unajua watu wanatufollowigi hapa
kuna wale wa Tanzania.
Kwanza kuna wenye wanauliza
wengi ni wa Tanzania.
Yes.
Kuna wale wa Tanzania.
juu wameona train, hebu muambie mko wapi.
Yes. Tuko train, tuko railways, sisi ukaa kwa reli, hapa ni kwetu, sababu sisi Kenya si ni yetu.
Tuko kwa reli hapa.
We are always moving.
Tuko kwa reli.
So unaona
Yeah, ni wangapi?
Yeah, tuko 166.
Good. Tuko kwa train hapa kwa reli.
Sasa kuna Watanzania wa Ndera ambao wao wanaamini wa Mandera.
Hapa ndio tu. Yes. Wa Mandera ama
Serikali Mandera si ile huko kwetu Kenya.
Yes.
Wa Mandera wanawake.
Ah, okay.
Wala kuamini serikali ndio bosi wetu, serikali ndio bosi, wacha inji isonge mbele.
Yes. Yes.
Na kuna Watanzania sasa wale ambao nao ni mabuffalo soldier ambao wanaamini maandamano lazima inuke kama kiatu imekanyanga waru yenye imeoza.
Yes. Hao ndio wazuri.
Unaona?
Hao ndio wazuri.
So shida na hawa wenye wako na power ya kupigana kwa street ni wachache kuliko wale malesi bigots wenye wanataka kuenda kupigania nchi yao.
Yes.
Kwa sababu ati wanaogopa nini?
Unajua?
Anaogopa kupigwa ati risasi. Unaelewa? Waoga.
Kuna makosa tumefanya.
Ni waoga wale.
Hatujasalimiana. Unajua salamu tulisema ni moja.
Oh, yani bure.
One time.
One time.
One time.
One time as Salute man.
Good. Hiyo salamu kwa ya maana sana.
Bana.
Isikuwa ati tumekaa na serikali hapa ndio inatuchekesha.
Ya kukumbusha watu. Inatusumbua hapa, inatuchekesha. Ati
We, kabla muendelee mumeone hiyo story ya watu wamevaa mask huku. Eh?
Wamevaa mask.
Mimi nawaambia Mbeere kutachemuka.
Yes.
Haki angai Mbeere kutachemuka.
Kuna kuchemuka.
Walai kutachemuka.
Wamevaa nini?
Nani?
What has happened?
Watu wamevaa nini?
Si watu wamevaa mask huko clip.
Mbere.
Haujaona hiyo clip imeenda viral.
Watu wamevaa mask.
Hawako Mbeere, sijui walikuwa wapi.
Sasa
Hiyo ni ya kitambo.
Hiyo si ya kitambo.
Ako ni kamukisi kanasema hapo kamevaa mask kanaongelesha bwege wengine watano hapo 20.
Sasa kanajifanya ni kalishababu.
Oh, sasa unataka kusema ni ya kitambo imeletwa saa hii ndio watishia watu.
Ah, nimewaona wameketi chini hapo.
Ni ya 2 weeks ago. After that ndio tulisema sisi kama bunge tutaenda Mbeere.
Nani?
Ako.
Then ndio Roko ile kasia yule
Poleni, poleni.
Unaona kuvaa hiyo mask.
Saitan. Yule Saitan akatuita goons.
Sikuona. Sikuona nilikuwa imeandikwa imeandikwa.
Unaona mwenye amekavalisha mask, arudi akavalisha thong. Juu bado akajakomaa. Unajua unapigana aje na mask na unajiita battalion
Lakini hawa
Sasa
soldier.
watu
goja.
Akavalisha thong.
We. One time.
One time.
One time.